Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibu sana kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2020, siku ya Jumatatu katika Dominika ya 7 ya mwaka A wa Kanisa. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika tuwe na imani thabiti kwa Bwana. Karibuni tusikilize neno la Mungu. Somo linatoka Injili ya Marko sura ya 9 aya ya 14 hadi 29. Yesu na Petro na Yakobo na Yohane walipowafikia wanafunzi, waliona mkutano mkuu wakizungumza na waandishi wakijadiliana nao. Mara mkutano wote walipomwona walishangaa, wakamwendea mbio wakamsalimu. Akawauliza, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto. Na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Na Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema, amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono akamuinua, naye akasimama. Hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Neno la Bwana. Wapendwa, ninawaalika tutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Ndugu wapendwa, taifa la Mungu, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa yule amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao. Katika Injili takatifu tumesikia habari za baba ambaye mtoto wake anaumwa ugonjwa wa pepo mchafu. Baada ya kusumbuka naye kwa muda mrefu akitafuta tiba kwa mwanaye, anaona sasa hakuna njia nyingine isipokuwa kwenda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kabla hajakutana na Bwana wetu Yesu Kristo, anakutana kwanza na wanafunzi wake na kuwaomba waweze kumponya mwanaye. Lakini wanafunzi hawa wanashindwa kumponya mtoto yule mwenye upepo wa kupagawa. Ndipo Bwana wetu Yesu Kristo, kwa nini wanashindwa kumponya? Wanashindwa kumponya kwa sababu ya upungufu wa imani yao. Ndipo Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Lakini pia yule baba mwenye mtoto anakuwa na imani nusu nusu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, maana naye anasema, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na utusaidie. Ndipo Bwana anamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie.
Na huyu mzazi anakubali na kusema, naamini, nisaidie kuto kuamini kwangu. Marko 9:24. Hivyo wapendwa, maombi peke yake bila imani hayatoshi kutengeneza majibu ya mahitaji yetu. Vinginevyo tutaishia kulalamika kwamba tunasali sana, tunaomba sana, lakini hatufanikiwi. Tunasali sana, tunaomba sana, lakini ugonjwa, matatizo bado yanatuandama. Kumbe swali la msingi la kujiuliza ni je, kuomba kwetu kweli kunaendana na imani yetu kwa Bwana? Je, tunasali kweli kwa nia na dhamira safi kama Bwana atakavyo? Basi ndugu wapendwa, tumuombe Mungu atuongezee imani thabiti ili yote tuyaombayo yaweze kumpendeza na kutusaidia. Imani bila matendo sawa imekufa. Hivyo twahitaji kuionyesha imani yetu kwa matendo yetu kila siku. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Andreas Mafuru wa jimbo la Tunduru Masasi. Ninasoma seminari kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika jimbo kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa 3 wa falsafa. Tumsifu Yesu Kristu.